Mtazamaji wa Biomedia popote pale ambako unaendelea kutazama na kufuatilia taarifa mbalimbali, na kuambia karibu sana. Ni official Rose D on the microphone kupitia Biomedia. Nitakukumbusha kusubscribe, kushare, kile kila pia usisahau ku comment. Tuko na story ambako mwanadada Mange ameibua gumzo mtandaoni kuhusu maandamano mara tu baada ya ukimya wake wa muda mrefu, wadau wamkosoa kakosa kazi. Haya, mambo yamekaaje? Hii inakuwa ni moja kati ya story ambayo right now imetembea kwa kasi sana katika mitandao ya kijamii, ni toka siku ya jana lakini mpaka hii leo. Kipande cha video ambacho kinasambaa kwenye mitandao kama TikTok, Instagram pamoja na Facebook ni video ambayo inamuonyesha mwanaharakati wa mitandao ya kijamii Mange Kimambi kama kafufuka upya fulani hivi mara tu baada ya ukimya wa muda mrefu kwenye hiyo video. Sasa Mange amekuwa akiongelea masuala mazima ya maandamano kwamba yamefufuka upya, jambo ambalo limewashangaza wengi especially wale wapenda amani hapa nchini Tanzania ambao wamekuwa wakijiuliza pengine ni kwa nini Mange amekuwa akiliandama sana taifa la Tanzania licha ya wadai kumpotezea tokea amepoteza akaunti zake ikiwemo Instagram, lakini pia akaunti yake ya WhatsApp kupotea na akaunti nyinginezo, na hata akaunti kupotea pia kulitokana na serikali ya Tanzania kutuma maombi ya kumfungia Mange kutokana na masuala yake ya uchochezi na kusababisha chuki mpaka kupelekea pia maandamano makubwa kabisa yaliyotokea tarehe 29 mwezi Oktoba mwaka 2025, siku ya uchaguzi. Bana, ni maandamano ambayo kiukweli yalipelekea kupoteza ndugu zetu wengi sana. Lakini mara tu baada ya hapo sasa nchi imekuwa shwari na wadau wengi hasa wapenda amani waliachana na mwanadada huyo, na mara tu baada ya kuachana naye, baada ya taarifa kusambaa, yeye na wenzie basi walipewa pesa kuchochea maandamano na kuwajaza chuki wa Tanzania ili kuichukia serikali yao. Mpaka sasa tokea mambo hayo yatokee basi ni takribani miezi mitatu tu hadi minne imeweza kupita, na kiukweli mitandao imekuwa shwari kabisa, kila mtu anaendelea na shughuli zake na mambo yake. Sasa mawiki yaliyopita kulikuwa na uchaguzi nchini Uganda ambapo pia mambo yalikuwa mengi sana, yalitaka kufanana pia na yale yale ya Tanzania, kile ambacho kilitokea Oktoba 29 mwaka jana. Lakini mara tu baada ya uchaguzi huo bana, dada wa taifa mwanaharakati wa mitandao ya kijamii katika video yake ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa rasmi ameonekana akihusisha kilichotokea Uganda na Tanzania, ambako Mange kama ni anaendelea kuchochea fulani hivi moto kwa kudai kuwa kuwe na maandamano ya kushtukiza, isiwe kama walivyofanya mwanzoni. Sasa hivi isiwe kama Gen Z tu, iwe watu wote Tanzania nzima wafanye kama walivyofanya kule Irani, jambo ambalo limeibua mijadala mingi sana mitandaoni, wadau wakimkosoa vikali kwa kumwambia kuwa hana kazi ya kufanya, bora tu arudi kwenye masuala mazima ya udaku, mambo yasiyo mengi kwa sababu siasa haimfai, angeachana nayo tu. Lakini pia watu wanasema kwamba watu wengi wameshamshtukia muda mrefu sana. Hana lengo zuri na taifa la Tanzania, ana chuki ambazo hazina hata maana kabisa. Lakini pia wadau wengine wameomba serikali kuwa kama ikibidi basi bora Mange arudi Tanzania ili aweze kujibu mashtaka yake ya uchochezi, kwa sababu wanapomwacha endelee kukaa nje ya nchi, kwa maana kule nchini Marekani ndo anazidi kuleta uchochezi. Serikali ingefanya namna yoyote ile kama ambavyo walifanya Burkina Faso kumrudisha yule mwanaharakati wao ambaye alitaka kumpindua Rais Traore, basi wangefanya hivyo hivyo kwa mwanadada Mange Kimambi kurudishwa tu nchini Tanzania. Itakumbukwa kwamba kuna kipindi mara tu baada ya mwanasheria wa serikali kuapishwa Hamza Johari aliweza kusema kwamba watafanya mpango wa kumrudisha Mange Tanzania. So huenda bado hilo linafanyiwa kazi. Tuendelea kusubiri. Maoni yako mtazamaji katika hili ambao unafuatilia Biomedia, unadhani Mange ataweza kweli kuwarudisha watu barabarani kufanya maandamano kama ambavyo ilifanyika mwaka jana mwezi Oktoba tarehe 29, au anajisumbua tu? Maoni yako muhimu sana, tuendelee kuyapitia kwa wakati mwingine. Ni masuala mazima ya siasa na mengineyo utajipatia hapa kupitia Biomedia na Official Rose D.